Mpendwa, Mungu anasema kwa neno lake, Yohana 14 mstari wa 15, Yesu anasema kama mkinipenda mtazishika amri zangu. Yesu anasema kama unampenda utazishika amri zake. Ni zipi? Mathayo 19 mstari wa 18, Yesu anakuambia kwa Yohana, ananiambia kwa Yohana 14:15, mkinipenda mutazishika amri zangu. Mathayo 19:18 ni zipi? Akamwambia ni zipi? Yesu akasema ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Yesu anakuambia, ananiambia, ukimpenda utazishika amri zake. Unazini, anakuambia tubu, weka zinaa kando. Unaiba, anakuambia wacha. Unashuhudia uongo, anakuambia kiri na uache. Unampenda jirani yako ama unamchukia kwa moyo? Kuchukia mtu ni uache. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake wa 15, yoyote anamchukia ndugu yake ni muache. Yesu anakuambia tubu, tubu, geuka kwa njia mbaya, geuka kwa kutotii amri za Mungu, kiri maovu yako, geuka kutoka kwa njia mbaya, amini damu ya Yesu, dhambi iondolewe, amri ziandikwe kwa moyo wako, upewe Roho Mtakatifu akuongoze kwa njia za Bwana. Mathayo 4:15, Mathayo 4:17, Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tobone. Yesu akisema tobone, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu alihubiri toba. Yesu Kristo alihubiri toba. Anakuambia geuka kwa njia mbaya, anakuambia geuka kwa njia mbaya. Mkinipenda mutazishika amri zangu. Yesu anakuambia tubu, tubu, ili amri ziandikwe kwa kichwa chako, kwa maindi yako, kwa moyo wako ziandikwe. Tubu na uiamini Injili. Mungu hafanyi chochote na moyo ambao hautubu, moyo ambao unapenda makosa, moyo ambao unapenda kuvunja amri za Mungu. Mungu hafanyi chochote na moyo huo mpaka uone dhambi zako, ushuke kwa moyo.
Uanze kukiri maovu yako mbele za Mungu. Mungu atafanya kitu kwa moyo wako wakati umekubaliana, lakini moyo ambao hauna toba, moyo ambao ni mgumu, moyo ambao una kiburi, ujeuri, Mungu anasema utakaa hapo hapo. Mungu ataandika amri zake kwa moyo ambao hujageuka. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mkinipenda mtazishika amri zangu, asema Yesu. Unazishika amri za Mungu? Unazipenda amri zake? Daudi alisema anazipenda, anazifurahia. Paulo akasema anapenda amri za Mungu. Mungu anataka uoshwe. Si damu ya kondoo itakuosha, ni damu ya Kristo. Ulevi uondolewe, ulevi uondolewe, zinaa iondolewe. Mungu andike amri zake kwa moyo wako mpendwa. Mungu anakualika utubu na uamini damu iliyomwagika kutoka kwa mwili wa Yesu Kristo inatosha kukuosha, inatosha kukusafisha. Damu ya mtu mmoja ilimwagika ili ulimwengu mzima utubu na uoshwe. Ufunuo 1 mstari wa 5. Ufunuo 1 mstari wa 5. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake mwenyewe. Yesu alitupenda na akaziosha dhambi zetu kwa damu yake mwenyewe. Fungua moyo wako mpendwa,